Kwamba kama unataka kufanya mabadiliko yoyote, anza asubuhi kwa kutandika kitanda unapoamka.
Yes. Kama unataka
kufanya mabadiliko yoyote ulimwenguni,
yes, uanze kwa kufanya nini?
Hebu ukaanze siku yako kwa kutandika kitanda uamkapo.
Hey.
Swala ndogo hili tu, lakini muhimu, sababu swala hili litakuanzishia siku na kukupa nguvu ya kufanya jambo lingine, jambo lingine, na baada ya hilo jambo lingine, baada ya hilo jambo lingine, mwisho wa siku utakuwa umekamilisha majukumu mengi.
Naam. Yes. Hey.
Na pia hili litakutia nguvu na kuamini kwamba na kudhamini ya kwamba kila jambo ndogo ni la muhimu maishani.
Yes. Amen.
Na iwapo uwezi ukadhamini yale mambo madogo, basi hauko tayari kwa mambo makubwa.
Yes.
Ninasemaje jamani?
Na
ya kwamba kama uwezi ukaaminiwa kwa mambo machache madogo, kama uwezi ukaaminiwa na kazi ndogo unayoifanya pale, labda kazi ya kufagia, kazi ya kuosha, kama uwezi ukaaminika kwa jambo lile ndogo, je, tutakuaminaje kwa jambo kubwa?
Yes. Yes.
Kama uwezi ukaaminika kwa jambo ambalo linaonekana la hadhi ya chini, tutakuaminiaje kwa mambo yale makubwa unayoazimia?
Yes.
Iwapo unataka kufika mbali, basi anza pale padogo ulipo. Ndo swala la leo.
Amen.
Tafakari hilo jamani.
Amen. Amen.
Amen.
Kwamba ukitaka jambo kubwa lazima uaminike kwa hilo dogo.
Naam.
Kwamba upo kwa mtihani.
Anza hilo ndogo.
Na unajua kwenda katika kiwango kingine lazima upite mtihani.
Naam, lazima upite mtihani.
Lazima upite.